Tunza siri hizi kwa faida yako na faida ya watu wa familia yako. Maua alikuwa ni binti mzuri mwenye duka zuri katika kijiji cha Mshikamano. Hata hivyo, Maua alikuwa na tabia ya kuongea sana na hivyo alijikuta anashirikisha siri zake nyingi kwa watu mbalimbali pasipo yeye kujua. Hivyo watu wengi walipofika pale dukani, Maua alipenda kuongea habari za kumhusu yeye, hasa mambo ya kipato chake. Aliongea pia kuhusu mambo ya familia yake. Maua aliweza kuwashirikisha wateja wake hata udhaifu wake pamoja na nguvu yake. Lakini pia Maua wakati mwingine aliweza kuwashirikisha watu wengine kuhusu mipango yake ya baadaye. Watu wengi walipenda kumsikiliza, lakini kila aliyesikiliza alipenda kuchukua habari hizo kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Hivyo wateja wake walipojua habari ya kipato chake, taratibu walianza kumkopa pale dukani na wakashindwa kurudisha, na wengine hawakutaka kurudisha kwa kuwa walifikiri au walijua kwamba Maua anapata faida kubwa sana kutokana na biashara yake. Hivyo walitamani kumwangusha kwa sababu walijua faida anayoipata kutokana na maongezi yake aliyokuwa akiwaambia. Muda ulipozidi kwenda, watu wengi pale kijijini walijua madhaifu ya Maua, lakini pia walijua madhaifu ya familia yake. Baada ya muda, watu wengi walianza kumdharau na hivyo kumfanya Maua kupoteza heshima yake pale kijijini. Siku moja akiwa mwenye huzuni sana, Maua aliamua kufikiri na kutafakari na kupata utatuzi wa kwa nini watu walikuwa wakimdharau. Hivyo kwa taratibu Maua aliamua kwenda maktaba iliyokuwa pale kijijini na kutafuta kitabu ambacho kitamsaidia kuweza kutatua changamoto zake, kwani pale kijijini hakuwa tena na mtu ambaye angeweza kuongea naye au kupata ushauri kutoka kwake. Baada ya kufika maktaba, alitafuta kitabu kizuri ambacho alikipata na hivyo Maua alianza kusoma. Katika kile kitabu alifungua ukurasa mmoja ambao ulikuwa umeandikwa siri 7 ambazo hupaswi kuwashirikisha watu. Maua alianza kusoma kuanzia siri ya kwanza mpaka ile ya 7. Kitabu kiliandika: siri ya kwanza, usishirikishe watu udhaifu wako. Kikaendelea kusema, unaposhirikisha udhaifu wako, unawafanya maadui zako kutumia udhaifu huo na kukuangusha zaidi. Pia usishirikishe nguvu zako. Unaposhirikisha uwezo na nguvu zako, unawafanya watu wengine kuwa na wivu juu yako na hivyo kuweza kuleta ushindani au kuweza kuanza kufanya mipango ya kukuangusha kama ambavyo aliangushwa Samsoni. Namba 2, kitabu kiliandika, usishirikishe mapato na akiba zako. Unaposhirikisha mapato na akiba zako, unawafanya watu ambao wana mapato kidogo kuliko wewe kujisikia vibaya na hivyo kuanza kukuonea wivu au watu wengine kuanza kujilinganisha na wewe. Na hivyo watu watakapojua mapato yako, wengi wanaweza kuanza kukukopa na kushindwa kukulipa, kwa maana watatambua ya kwamba una kipato kikubwa. Kitabu kiliendelea kuandika, usishirikishe mambo ya nyumbani mwako. Unaposhirikisha mambo ya nyumbani mwako, unaleta tafsiri mbaya, hasa mnapokuwa kuna migogoro, nafanya watu wote kuitafsiri familia yako vibaya, lakini unaweza ukaleta udaku na matatizo mengine au kuwa gumzo katika hicho kijiji. Maua alitulia kidogo, hivyo akaanza kutafakari maisha yake na kwa jinsi alivyokuwa akiwashirikisha watu mambo yake. Aliamua kutulia kwa siku ile na kuamua kusoma yale tu Hakuweza tena kupata nguvu ya kuendelea kusoma kile kitabu, na hivyo aliamua kuyatafakari kwa kina aliyokuwa ameyasikia, kisha kurudi nyumbani na kuamua kurudi tena pale maktaba siku ya pili. Maua aliendelea kusoma kile kitabu pale alipokomea siku ya jana. Kitabu kiliandika usishirikishe makosa ya zamani. Kitabu kilisema hakuna haja ya kushirikisha makosa yako ya zamani kwa watu wengine, bali unapaswa kuendelea na maisha yako mbele. Hivyo si vyema sana kushirikisha watu, kwa sababu kuendelea kuyashirikisha makosa yako ya zamani kunawafanya watu wengine waweze kukudharau. Usishirikishe mipango yako ya baadaye. Unaposhirikisha mipango yako ya baadaye, unasababisha watu wengine kuwa na wivu juu yako na hata wengine kuweza kupanga mipango ya kuhakikisha wanakukwamisha ili usiweze kufikia malengo yako. Maua alitulia. Aliamua kuyafanyia kazi yale yote aliyoyasoma. Alivyotoka pale maabara, alienda nyumbani akatulia, akachukua daftari lake. Hivyo akafanya daftari lake kuwa ni rafiki mkuu. Mambo yake ya fedha aliandika vizuri kwenye daftari lake ambalo alilitunza kwa siri. Alitunza hesabu zake vizuri kwenye daftari lake, lakini pia alitafuta daftari lingine na kuandika mipango yake ya mbele. Hivyo na mara kwa mara alikuwa akisoma lile daftari lake na kuhakikisha anatimiza mipango yake kimya kimya. Aliamua kubadilika, na hata alipopata changamoto za familia au familia yao ilipokuwa na migogoro, Maua aliamua kutatua migogoro ya familia yao ndani ya nyumba pasipo kushirikisha watu wengine ambao walikuwa nje ya familia yake. Maua alibadilika sana. Taratibu watu wakaanza kumuona ya kwamba Maua amekuwa ni mtu mwingine. Hakuwa mwenye kuongea sana. Lakini ndani yake Maua aliweka nia ya kuto kushirikisha udhaifu wake, kuto kushirikisha siri za mapato yake. Alisimamia urafiki na uadui wake kwa busara. Hakuweza kushirikisha watu kwa habari ya maadui zake ni kina nani wala marafiki zake ni kina nani. Alisimamia jambo hilo kwa busara. Aliamua kutatua masuala ya kifamilia ndani ya nyumba yake na hakutaka tena kutoa siri za familia yake ovyo ovyo kama ilivyokuwa zamani. Maua aliamua akasema atajisamehe makosa yake ya zamani na hivyo hata yashirikisha ovyo pasipokuwa na ulazima. Alidumisha mipango yake ya baadaye kama siri, akifanya kazi kimya kimya kuelekea malengo yake. Hivyo maisha ya Maua yalikuwa kivutio kwa watu wengine. Taratibu watu walianza kurudi tena kwa Maua, wakimpa heshima yake ile ya zamani. Maua alikuwa mwenye furaha na hivyo aliweza kuendesha duka lake vizuri na kulirudisha katika ile hali yake ya zamani. Katika kisa hiki nasi tujifunze kama Maua, si vyema kushirikisha mambo binafsi kwa watu wengine, hasa mambo ya familia, mambo ya kipato chetu, mambo ya udhaifu wetu, mambo ya nguvu zetu na siri zingine ambazo zinaweza kutuhatarisha au kusababisha watu wengine wakazitumia kwa ajili ya kutuangusha. Nikutakie uwe na siku njema. Mungu atubariki na kutulinda. Amen.